Msenge niko peke yangu? Uko Zanzibar wasenge wamejaa, kuanzia viongozi mpaka ngazi za chini. Sitaki Muhamadi Kijogoo unitafute, nitakuja kukutukana mpaka baba yako huko akhera alipo atafufuka kabla ya kiyama. Nakwambia tena Muhamadi Kijogoo, usinitafute. Na hao rafiki zako wanokaa kajirikodi sijui Mauzinde sijui Mauzinde, munikome, mshika adabu zenu kumama zenu nyie, mmenielewa? Sitaki munitafute. Mnajirikodi kila mtu, kama anajirikodi najirikodi yeye mwenyewe, si kila mtu na maisha yake, ana enjoy. Mtu anajirikodi mwenyewe, ana enjoy, anajifurahisha mwenyewe. Kwani lazima munitaje mie? Msenge mmeniona peke yangu? Mimi hata kama ninafirwa Msenge, mkundu wangu mwenyewe, si mkundu wa serikali wala sijaazima. Munikome, msinitafute. Nyie vijana mnakaa huko mkapiga makachu, munikome. Kwanza mimi sina muda wa kujibishana na watu wachafu. Mmenifahamu? Munikome, msinitafute. Niacheni ni relax maisha yangu. Mmenifahamu? Nimekuja nchi ya watu, sitaki kubugudhiwa, sitaki maneno, sitaki kugombana na watu. Mniache jamani. Sina raha. Kwa nini kila siku mnanitia midomoni? Nikitukana mtu Mau anapenda matusi, anapenda kutukana watu. Mimi watu wanaponitukana hawaoni. Nikitukana mie watu wanaona. Sitaki jamani. Kila mtu adili na maisha yake.
Anapikiwa nani?
Mzee chapati vipi kwanza?
Huo ni mkate, huo mkate wa maji wa kimjini mjini.
Oya, sikilizeni ndugu zangu. Yaani tunamsikiliza Mauzinde anachokizungumza, tunasikiliza watu wengine ambao wanamchomoa Mauzinde, lakini ninachokifikiria siku zote anachokifanya Mauzinde sio fresh kabisa. Yaani Mauzinde ni mtu ambaye anatukana, halafu na baadhi ya vijana mnamsapoti, mnamlike video zake. Yaani mtu kama huyu mnamsapoti video zake na mnamkubali na mnamfanya yeye mwenyewe aone kwamba TikTok watu wananikubali. Sasa kwa nini siwe msimfanye mtu ambaye kama mnampuuza tu? Kuna vijana ambao wanamchomoa, hata kama ameshaondoka hapa, lakini tusio tunamchomoa. Alafu nikwambie wewe Mauzinde nikwambie, kama huna kazi ya kufanya usitumie mitandao ya kijamii kina ukitukana. Unazungumzia sijui mashehe, sijui unazungumzia, mwisho wa siku ukamtukana Mr. Lava. Mimi sina mapenzi yote na Mr. Lava, lakini sasa Mr. Lava kazungumza ukweli. Zanzibar sisi, Zanzibar yetu sisi ni Zanzibar ambayo ina maadili yote ya Kizanzibari, lakini kwa sasa Mauzinde umekuja kuibadilisha Zanzibar. Mpaka sasa Zanzibar imekuwa Zanzibar ambayo si ile ambayo tunaitegemea yenye maadili. Sawa, nakwambia Mauzinde, nakwambia. Sasikia, we Mauzinde nakwambia, huna kazi ya kufanya. Huna mambo ya kufanya, tafuta mambo ya kufanya. So unaingia kwenye mitandao ya kijamii unatuzalilisha sisi Wazanzibari. Maadili yetu Wazanzibari yako wapi? Halafu sisi Wazanzibari tunamsupport ujamaa. Tuko wapi, tunakomewa wapi Wazanzibari? Tunamsupport ujamaa kwani tuna like video zake, tunamsupport, tunamfollow. Mbona kuna watu wengi sana wanafanya create nzuri? Kwa nini hatuwafollow? Kwa nini hatuwalike? Tuna like vitu vya kijinga. Tuna support au ndio Watanzania tunasupport vitu vya kipumbavu? Mtu kama huyu tunamsupportije sasa? Sisi kama ni Wazanzibari ambao sisi tunaikubali Zanzibar yetu ni yenye maadili, tunamsupport mtu kama huyu. Mimi namsupport sana Mr. Lava. Yaani kwa kile ambacho amemwambia. Hebu msikilize Mr. Lava huyu hapa alichomwambia. Msikilize Mr. Lava huyu alivyomwambia Mauzinde. Na akatukana vibaya sana Mauzinde. Haya ni matusi ya kumwambia. Hebu msikilize Mauzinde alivyomtukana Mr. Lava. Yaani mcheki Mauzinde alivyomtukana Mr. Lava. Eti alafu Mauzinde anajitaenda Mzanzibari. Ni Mzanzibari na matusi kama haya. Halafu nyinyi mnamsupport Mr. Lava na kukubali sana. Msikilize Mauzinde alivyomtukana Mr. Lava.
Na ndo maana wakamparorua mashikio, kwa sababu mtaa mzima alikuwa shoga ni yetu peke yake. Kwa hiyo sasa hivi kaamua aje huko, kwa sababu wapo wengi mashoga mchele, mashoga mchele kama wote. Alafu sasa hivi huyo ni wa kwenu, tushakugeeni nyie sasa, tushakugeeni nyie sasa.
Wekumamamayo, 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 kuma la mama yako. Mimi nimepararuriwa mashikio kama alivyopararuriwa mama yako kuma wakati anakuzaa pale na kisimi chake kilotoka mikojo kuma mamako. Umesikia? Usinizoee. Usinizoee.
Eti ndugu zangu, yani mnamsupport Mauzinde kwa nini upumbavu wake ambao wanaofanya? Yeye ndo ashaondoka hapa Zanzibar. Msimsupport, msilike video zake. Mtu anatukana alafu Muislamu mzima. Yaani kama huyu anasema yeye shehe, shehe upate wapi? Yeye shehe upate wapi? Anasema wazee wake wote shehe. Wazee wake wenyewe washamshinda huko kwao. Eti shehe, shehe upate wapi? Anaikashifu dini ya Kiislamu, anaikashifu maadili ya Kizanzibari. Halafu choshe alichonikera zaidi, yani anasema kwamba yani hataki mawaidha.
Yaani hataki mashehe katika akaunti yake. Hataki asema mashehe katika akaunti yake. Hebu msikilize alivyosema. Hataki mashehe kwenye akaunti yake. Hebu msikilize.
Akaunti yangu sitaki mashehe. Nimechoka mawaidha. Mmefahamu mawaidha, nimeyachoka mawaidha, sio na kitabu. Nimeyachoka mawaidha. Maana ukikomenti hivi mwenyewe kujifurahisha imekuwa mashehe washaingia kati. Ukifanya sijui kitu gani mashehe.
Umeona kazi? Sasa kama unaendelea kumsupport Mauzinde, utakwenda motoni moja kwa moja wewe na wewe Mauzinde. Kama unamsupport na wewe alafu Muislamu, utakwenda moja kwa moja na wewe Mauzinde motoni, nakwambia. Na hata kama Mkristo, mnatakiwa msisapoti vitu kama hivyo kipumbavu. Hata dini zote zimekataza ushoga. Naambia kama mnaendelea kumsupport, msupportini na likeini video zake.